Mpya. Darsa yetu ya leo ni shirki. Darsa yetu ya leo ni nini? Shirki. Ni shirki. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Katika darsa hii ya shirki, kitu cha kwanza kabisa tutaangalia maana ya shirki. Maana ya shirki. Maana ya shirki. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Tutaangalia maana ya shirki kilugha na maana ya shirki kimatumizi. Tuko pamoja wanafunzi eh? Ndio. Shirki kilugha ni nini? Kilugha shirki ni fungu. Ashirku lughatan alhissa wan-nasib. Shirki kilugha ni fungu. Shirki kilugha ni nini? Fungu. Shirki kilugha ni fungu. Ama kimatumizi. Kimatumizi neno shirki huwa linagawanyika katika vigawanyo viwili. Neno shirki linagawanyika pia katika vigawanyo vingapi? Viwili. Kigawanyo cha kwanza tuna shirki kubwa. Tuna shirki kubwa. Tuna shirki kubwa. Halafu kigawanyo cha pili cha shirki tuna shirki ndogo. Tuna shirki gani? Ndogo. Tuna shirki ndogo. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Shirki kubwa ni nini? Shirki kubwa huwa dhambu al-a'zam. Shirki kubwa ni dhambi kubwa. Tunapozungumzia shirki kubwa, maana yake ni dhambi kubwa. Dhambi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi dhambi hilo. Tumeelewana vizuri? Ndio. Tunapozungumzia kwamba shirki kubwa ni dhambi kubwa, dhambi ambalo Mwenyezi Mungu hasamehi, tunamaanisha nini? Wakati kuna aya nyingine inasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Tunamaanisha mtu atakayefanya dhambi hili la shirki halafu akafariki kabla hajatubia, basi dhambi hilo Mwenyezi Mungu hawezi kulisamehe. Tumeelewana vizuri? Ndio. Unachotakiwa kuelewa hapa ni kwamba shirki kubwa ni dhambi kubwa, dhambi ambalo Mwenyezi Mungu hafanyaje? Hasamehi. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Haya. Ama shirki ndogo, shirki ndogo ni njia zinazopelekea kwenye shirki kubwa. Shirki ndogo ni zile njia ambazo zinapelekea mtu kufikia katika shirki kubwa, katika shirki kubwa. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Haya. Kitu kitakachofuata hapa baada ya kuangalia vigawanyo vya shirki, tutaangalia picha ama sura za shirki kubwa. Sura za shirki kubwa. Sura ya kwanza kabisa ni mtu kutaka nusra kwa asiyekuwa Allah. Mtu ana shida fulani, mtu ana matatizo fulani, huyu mtu akataka nusra, yani yale matatizo yake kuondoka kupitia kwa mtu fulani. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Kwa hivyo kutaka nusra kwa kisichokuwa Allah ni shirki, isipokuwa masharti matatu yakipatikana inaruhusiwa kutaka nusra kwa kitu chochote. Sijui kama mnanielewa wanafunzi. Ndio. Haya, masharti yenyewe ni yapi? Sharti la kwanza kabisa, hicho unachokitaka nusra, unachotaka wewe kikusaidie, wanasema ayakuna hayyan, kiwe hai. Yani maana ukitoka hapa una matatizo, ukaenda makaburini kumuomba bibi ama kumuomba shangazi akusaidie, tayari umefanya shirki, kwa sababu yule mjomba na shangazi hayuko hai. Tumeelewana vizuri eh? Ndio. Sharti la pili, kiwe hicho kitu ambacho unataka msaada, unataka nusura kwa kitu hicho, kiwe kipo. Kiwe kipo. Maanake kinaweza